Anasema, halo, yatazameni yaliyo juu. Wakolosai 3 mstari wa kwanza, rudia.
Basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo,
Ikiwa unaamini mlifunuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu,
kazi yako ni kutafuta yaliyo juu.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Mahali Kristo aketipo katika mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Sema amen.
Amen.
So wakati wowote ambapo unaondoa macho yako kwa Kristo, unaanza kutizama vitu vingine, hapo ndipo uoga unaanza kuingia. Halo?
Amen.
Hapo ndipo uoga huanza. Muulize Petero. Petero kulifanyikaje? Muulize Petero, atakwambia hiyo hadithi. Alipatana na Yesu asubuhi yake, akaona kama ni jini inakuja kule kwa ziwa. Akasema, na yule bwana anakaa kama ni yule bwana yetu, lakini sasa wacha tusikie. Ni wewe bwana? Akasema ni mimi. Kamuza, unaamini? Basi njoo. Jamaa akaanza kutembea juu ya nini? Juu ya maji. Ilipofika katikati, jamaa akaacha kumwangalia Kristo mahali aketipo, akaanza kuangalia maji vile inavyosema. Haleluya.
Amen.
Wakati alitoa focus yake kwa Kristo akaiweka kwa maji, uoga ukaingia. Huu sio wakati wa kutazama maji. Huu sio wakati wa kutazama news na kufuatilia vile corona watu imeua wangapi. Huu ni wakati wa kuangalia maandiko inasema nini kuhusu dunia ambayo inatafuta majibu.
Amen.
Mimi kwangu niliacha kuona news hazinisaidii. Haleluya.
Amen.
Nilisema hiyo TV ikae, hata silipii, huwa inalipwa, nikasema sitailipia. Wakaniambia nikumbushe, nina sasa mpaka hii issue iishe. Kwa sababu ukifungulia TV ikienda channel hii, ukienda channel hii, corona, corona, corona. Hakuna mahali Yesu aliko kwa hizo televisheni zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero akaangalia nini? Kando. Akaangalia waves, akaona sasa hapa kuna shida. When the fear strikes your heart, troubles comes in. Wakati uoga unapoingia katika ndani ya moyo wako, shida inakuingia. This is not the time to focus to corona and how the world says about you. This is the time to focus unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza wewe unanitazama kwa mtandao na wewe unanisikiza ndani ya nyumba yako. Niliwaambia hapa wale wanaokumbuka, niliwaambia kuna siku inakuja watu watatamani kusikiza neno la Mungu lakini itakosa. Niliwaambia. Si unakumbuka niliwaambia?
Amen.
Saa hizi watu wanatamani watoke kwa manyumba waende kwa ushirika, haiwezekani. Heri wewe ambao umekuwa ukilishwa neno, hilo neno ndio unarudi kwa hilo neno linakutia moyo.
Amen.
Na ndio maana yake wakati wa watu unapohubiriwa vitu ambavyo havina msingi, wakati taabu kama hii inapokuja unakosa kitu ya kusimama nacho. Lakini unapolishwa neno, wakati taabu inakuja unajua tayari, hii ninajua jinsi ya kuipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yangu Petero alikuwa na kiberebere sana, lakini sikiza, alipoangalia huku, akaangalia huku, maandiko inasema ya kwamba akaanza kufanya nini? Baba, sitaki uzame na corona, sitaki ufe, nataka kukuhudumia kesho.
Amen.
Nataka nikuhudumia kesho ndugu.
Amen.
Dawa uko nayo. Dawa haiko China. Dawa haiko wapi? China. Dawa haiko US. Wewe uko na dawa hata kabla ya corona haijaja ulikuwa nayo.
Amen.
Wacha kuogopa. Hofu huleta maangamizi. Kama Petero hangeangalia kando na akaangalia kando, akaamini vile Kristo amemwambia, angetembea mpaka avuke.
Lakini alipoangalia kando, akaangalia kando, akaona janga, hofu ikamuingia, akaanza kufanya nini? Kuzama. Ndugu yangu, sitaki uzame. Kesho nakuhitaji kwa huduma. Haleluya. Nataka kesho tukitoka kwa crusade uwe kwa huduma. Sitaki janga hili la corona lizame na wewe. Na kutia moyo, na kupa ajibu ili kesho tufanye huduma pamoja.
Amen.
Alafu mstari wa pili unasemaje? Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa pili.
Yafikirini yaliyo juu,
Fikra ni muhimu katika maisha ya Mkristo.
siyo yaliyo katika nchi.
Hebu sikiza kwanza. Fikira ni muhimu katika maisha ya nani? Ni nini unaofikiri? Hebu nikuonyeshe. Hofu huja kwa njia ya kufikiri. Halo?
Amen.
Watu 20 wakikuja wakwambia wamepanga laini na hauwajui, wengine unawajua ni marafiki zako wa ndani. 10 unawajua, wengine huwajui. 10 au wale unajua kuja wakwambia, mama, unakaa kama umegonjeka corona bwana. Vile unakaa hapana. Wakuja wakwambia hivyo watu 10, fikira zako zinabadilika, zinakuwa kama vile wanasema. Unaelewa? Mtu wa 20 akikimaliza umeisha. Halo? Utakuwa tunakubeba tunakupeleka General Hospital. Haukuwa na ugonjwa, lakini fikira zimebadilika, zikafikiri kama vile wanasema, na ukaona wewe ni mgonjwa. Na kutoka hapo wakakuambukiza ugonjwa wa fikira. Kwa hiyo basi unaenda hospitalini si eti kwa sababu ni mgonjwa, lakini kwa sababu wewe ni mgonjwa wa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekupeleka, ukienda pale unapimwa, unapimwa, mama, hatuoni, nasikia kuumia, wamesema kwamba mimi ni mgonjwa. Fever inaanza kukuja sasa. That is how we give door to the serpent. Hivyo ndivyo tunafungulia shetani mlango. Sikiza, Mungu hawezi kufanya kazi duniani bila mtu. Shetani hawezi kufanya kazi duniani bila mtu au kitu. Haleluya.
Amen.
Na chanzo cha hofu kuingia ndani ya mwanadamu ni mafikira. Wewe ulijua kuna corona kwa njia gani? Ni mtu wewe ulikuwa unajua? Si wangekosa kusema tungekuwa tunaendelea na life yetu. Lakini waliposema kitu kinaitwa awareness. Walipofanya awareness, basi kila mtu mpaka mtoto mdogo sasa anajua corona. Hata yule anayenyonya ngonona, ngonona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu anajua corona duniani. Kama hawangesema hatungejua, lakini communication inakuwa communicator, inaingia kwa fikira. Fikira ina trigger hofu. Sasa hiyo corona wewe hujawahi ona mtu mgonjwa hiyo, lakini unaanza kufikiri. Kama ikishika mtu, wacha niangalie kwa internet, mtu ambaye anakaa mgonjwa wa corona anakaa vipi? Unaenda wewe ndugu, ni kubaya. Hiyo corona inaua. Yaani mtu ameisha, hata amefunikwa na vitu ambavyo havionekani. Unaanza kuingia hofu. Mwanangu, weka imani yako ndani ya Kristo. Maandiko inasema ya kwamba tumeketi tuangalie yaliyo ya juu. Wacha kuangalia iliyo ya televisheni, wacha kuangalia iliyo ya dunia, yaangalie ya juu, mahali Kristo aketipo, kwa sababu hapo ndipo nguvu zako ziko.
Amen.
Hapo ndipo nguvu zako ziko. Watu waliposikia DG amegonjeka, oh, Kilifi tumeisha. Tumeisha. Halo. Nilipigiwa simu mpaka na wachungaji. Mchungaji, huko Kilifi tunasikia corona imefika Kilifi. Nikamwambia kwani ilikuwa haiko, ilikuweko. Lakini hatuwezi kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale ambao waliosikia hivyo wakaingiwa na hofu, hata saa hii wanakaa kaa kidogo wanajicheka. Wanaangalia wanasema bado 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 bado. Lakini mtu akisikia kidogo, kuna vile nasikia, acha niende hospitalini.
Halo? Kwa sababu anaamini vile alisikia. Hofu huja kwa kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia. Imani pia huja kwa njia ya kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia. So ni wewe utambue unasikiza nini. Hofu yako unasikiza taarifa za hofu ama unasikiza vile Yesu anasema. So unaposikiza kuhusu Kristo zaidi unajengwa. Hata unaweza toka na ukaenda kwa yule mgonjwa ukamwambia, ndugu, nimekuja. Yesu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuletea uponyaji. Nilikuwa namwambia mchungaji juzi, nikamwambia nataka niende huko Mombasa mahali wanasema wako huko. Niende nikawaombee. Haleluya. Niende nikawaombee. Kwa sababu sasa hakuna kiwa. Kiwa ni Yesu. Na mimi ndio nimebeba hiyo kiwa, nikijifungia kwa nyumba itakuwaje? Haleluya.
Amen.
Sikiza. Tazama yaliyo juu, mahali wewe uketipo. That is very major thing. Tazama. Nia yako, mawazo yako imfikirie kuhusu Kristo. Mahali aketipo. Hello?
Amen.
Wacha kushtuliwa. Basi ungekufa kitambo bwana. Kama huyo DG nasikia alienda kwa mazishi, akaenda wapi, sijui akaenda wapi, sijui akaenda wapi, akakuja sijui Babuli, sijui akaenda wapi. Sasa unafikiria watu wale wangekuwa wamekufa sasa ni wangapi? Yesu ndiye anatulinda mwanangu.
Amen.
Yesu ndiye anafanya nini? Ninakwambia wakati wa Agano la Kale watu waliumwa na nyoka. Wacha hii ya kusikia. Kabla nyoka haijakuuma, hofu imeingia tayari. Nani anaonanga nyoka hapa anabaki hapo? Niko na ndugu yangu. Tukiwa wadogo alikuwa anaona nyoka anaenda mbio, anapanda juu ya meza. Ni ndugu yangu mkubwa, lakini akiona nyoka, mwanangu hawezi kumshika. Anapanda juu, anakaa mahali anaweza kuona hapa itafika, anapanda kwa draw juu. Lakini mimi kwa sababu Mungu alinipatia courage kutoka nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa naifuata nashika mkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafuata, naona inaangalia kule, nashika mkia. Nakogesha chini. Ai, unashika. Naambia sasa wewe unaogopa kitu kidogo. Sasa mimi nimekuwa mchungaji wa ng'ombe nikiwa mtoto mdogo. Na huko kwa wachungaji wa ng'ombe unajua ulikuwa unakutana kichakani, unakutana na vitu vingi. So lazima uwe na courage. Ukiona kitu yoyote unakuwa na courage. So mwanangu, hapa sio mambo na vitu vingine. Yatazame yaliyo ya juu. Kama Peter angemtazama Kristo, kama Kristo angeshika neno la Kristo, kama Peter angeshika neno la Kristo na alifuata hilo neno, angefika ng'ambo ile nyingine. Nataka uvuke ng'ambo ile nyingine. Halo?
Amen.
Sitaki uzame hapa kabla hatujafika ng'ambo ile nyingine. Haleluya.
Amen.
Wachana na kusikiza historia za wabunuasi, msikize Kristo. Chukua Biblia yako, soma maandiko. Moyo wako unajengwa kupitia maandiko. Jambo lingine anasema ya kwamba tukishatazama mahali Kristo aketipo, mahali tulipo, anasemaje mstari wa pili? Ya kwamba uhai wetu. Soma.
Yafikirini yaliyo juu,
Baada ya kutizama ni everything here is focus. Kutazama ni focus. Number two, what you focus, you think about it. Sasa kwa sababu una focus kumwangalia Kristo, basi unapotizama Kristo, akili yako inafikiria yale yaliyo ya Kristo. Haleluya. Inasemaje? Yafikirini.
yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Yafikirieni yaliyo ya juu na sio ile iliyo ya duniani. Nataka kukutia moyo ukiwa nyumbani, Mahali popote unapotizama ukiwa, ya kwamba change your focus and focus to look unto Jesus. He is the author and the finisher of your faith.
Amen.
If you know, you know. Hello?
Amen.
Na nimekuwa nikiwaambia hapa, kujua ni kitu cha muhimu. Kujua. Si nimekuwa nikiwaambia hivyo? Kujua ni kitu cha nini? Kama unajijua wewe ni mwana, hauwezi kuhofu. Unafikiria mtoto wa Rais Uhuru Kenyatta anaogopa corona? Anajua before ifike hapa itakuwa ni ngumu sana. Yeye hata hafikiri kuhusu Mungu. Yaani itoke huko huko mpaka ifike kwangu hapa, inamaanisha president anayo. Na hakuna vile inaweza mfikia president. Kwa sababu na mimi ni mwana wa nini? Wa president. Unaelewa? So you have to keep your focus unto Jesus. He is the author and finisher of your faith. Number two, wakati unapomwangalia Kristo, yeye ndiye uponyaji wa moyo wako. He is the healer of your spirit. Nataka kuanza kwa encourage kwanza, kwa sababu nimepigiwa masimu mingi sana ya Kilifi. Listen, hata ukienda sokoni, nunua vitu vyako bila kuwa na tashwishi yoyote. Halo? Ukienda mahali popote menenda bila tashwishi yoyote. Ukipata watu wanawa mikono nawa, ukipata watu wanafanya nifanya, lakini wewe kuna kile unajua wao hawajui. Si unanielewa? Kujua there is something different you know and they don't know. That is what makes the difference. Where you know you are the DNA of God working. Wewe ni asili ya Mungu inayotembea. Where God is, is where you are. He dwell in you, you dwell in him. Hello? So can God be affected by corona? Mungu anaweza kuambukizwa corona? And you are in him. So wewe unaweza kuambukizwa? If you believe that, hiyo itakupeleka mpaka nyakati zitakazorudi. Wacha hii tu, hii ni kidogo. Dhiki zinakuja. Dhiki zinakuja. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 inasema ya kwamba hata wakati huo kama vile wewe ulivyo, mchunge sana siku hiyo msiwe na watoto wadogo. Siku ya dhiki hiyo, hii ni ndogo mama. Hii unapumzika kwa nyumba quarantine, unatoka nje unanunua matunda unakula. Lakini kuna dhiki zinafanya nini? Kuliko hiyo. So kwa dhiki hizo kabla hazijafika, ndio maana yake nakutayarisha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu utakuwa umejenga msingi wako ndani ya Kristo na huwezi kutingizika. Halo.
Amen.
Nilikuwa naongea na mke wangu jana. Nikamwambia, dear, najua anytime utajifungua mtoto. Anytime from now nasikia in spirit naanza kujifungua mtoto. Sasa usiende kwa hospitali unaanza kuwekea watu masheria, eh? Halo. Nataka kukukumbusha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Halo. Kwambia you are a son of God, you carry the DNA of God, you are the DNA of God. Wewe unapoingia hapo ni uponyaji tayari umeingia. Hata bed sheet yenyewe usianze kutetanisha bed sheet ibadilishwe sijui nini, uweke yako sijui mambo mingi. Wewe lala tu na ujue kwamba you are the healing. Halo?
Amen.
Sababu anakuwa na masharti, ndio maana yake ninamtayarisha. Haleluya.
Amen.
So wewe kaa, ingia na ujue ya kwamba mambo iko namna hii. So nikamkumbusha your nature is hidden in Christ. Your nature is Christ working in you. Hello?
Amen.
Yafikiri yaliyo ya juu mahali mketipo. Alafu kuna kitu amesema mstari wa 3. Hebu soma mstari wa 3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja.
Ni nini kinakufanya ufikirie yaliyo ya juu? Ni nini kinafanya wewe ujue ya kwamba wewe ni nani? Ni kwa sababu wewe ulikufa. Mufu hawezi kufa mara ya pili. Unanielewa? Ushawahi pata maiti ambayo inakufa mara ya pili? Halo? Mami, ushawahi ona maiti inakufa mara ya pili?
Maandiko inasemaje? Hebu tusoma tena.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na
Kwa maana mlikufa na nyinyi hamuna uhai tena. Uhai wenu uko wapi?
Umefichwa ndani ya Kristo.
Umefichwa ndani ya nani? So uhai wako uko wapi? Kai, msimuongee ama mnaogopa askari? Uhai wenu umefichwa wapi?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Ulifanya nini? Sema nilikufa. So corona haiwezi kukuua mara ya pili. Halo?
Amen.
Ulifanya nini?
Nilikufa.
Mfu anayetembea hawezi kufa mara ya pili. Mimi huyo ndio huwa ninajua hivyo. Hata wakiniona ninatembea nawaambia mimi nilikufa. Wewe unaogopa kufa na corona, mimi nilikufanga bwana. Halo?
Amen.
Mimi ni mfu anayetembea. Mimi pia sina uhai wangu. Uhai wangu ulifichwa mahali. Ulifichwa wapi? Ndani ya Kristo. Kimbia na hiyo wiki hii. Kuna aya mbili za maana sana Roho wa Mungu amenena nasi siku ya leo. Kitabu cha Wakolosai 3 na kitabu cha Mathayo 24. If you are in spirit umeelewa hizo vitu. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, na sio Kristo tu, ndani ya Mungu. Ama imesemaje? Hebu maliza hiyo aya vizuri. Wakolosai, wachana na Mathayo 24, hiyo tulikuwa tumesoma lakini tutakuona baadaye.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Umesikia? Uhai wako ulifichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, katika Mungu. Sasa ni nini nakufanya uhofu? Bwana, wewe you are more than conqueror bwana. Wewe ni zaidi ya kichwa, wewe si mkia. Wewe sio nini? That word, let it dwell in you, in knowing. Sio kusema tu in knowing. Do you believe that?
Amen.
Uje unaamini hiyo?
Amen.
Hauwezi kuambukizwa corona. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Wewe ulikufa, hauna uhai. Unaishi kwa uhai wa nani? Wa Kristo. So wakati unapotembea, si wewe unatembea, ni nani? Ni Kristo. Kristo anaweza kuambukizwa? Nataka kukutia moyo asubuhi ya leo. So mtu yeyote akikuuliza, mbona hujajiwekea ile kidude saa hii sasa wanauza bei nyingi, ile ya mapua, namwambia ndugu, mimi nimefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Mimi ni mfu anayetembea. Haleluya.
Amen.
Ati? I am the dead man walking. Nataka tuangalie story moja. Tuangalie story moja katika kitabu. Nataka kwanza aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Simama tu kwa miguu yako, nataka tu declare kitu. Sema I am born of God.
I am born of God.
I am born of God.
I'm born of God.
Turudie tena, I am born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
I'm born of God. Created in Christ. Born to reign. Born to conquer. I am a revelation.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo tunapoingia katika neno lako, tunaomba Yesu utupatie ufahamu zaidi. Neno lako ni taa la miguu yetu. Hatuwezi bila wewe. Umeshanena asubuhi ya kwamba sisi ni mwanga, tuendelee kuangaza. Akasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, tuendelee kuwapatia dunia ladha. Asante Kristo, tunapoingia katika maandiko kuangalia zaidi kuhusu kifo chako, tunaomba Kristo uendelee kutuangazia, ufunuo wako uweze kutuongoza na kutupatia zaidi kuhusu kukujua wewe. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen, mpigie Yesu makofi tunapoketi. Nilikuwa nafikiria mambo mengi jana jioni baada ya curfew, watu wanafukuzwa na askari. Nashangaa kwa Kenya lazima wafukuzwe.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Luka 24 jana jioni, kwa najaribu kusoma kitabu cha Luka 24 na nataka tuangalie kutoka hapo tuendelee hivyo zile aya Mungu alinipatia jana usiku niweze kuwapatia siku ya leo. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 24. 24, 24. Soma.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakumwona. Mstari wa 5, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini.
Kuamini.
Nitarudia mstari wa 5.
Aha.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote niliyoyasema
Yes.
yaliyosema na manabii. Wa 6, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kuna shida imekuweko kutoka mwanzo ya kuhusu kuamini. Watu wamekuwa wakienda katika ushirika, mashirika mengi, lakini bado watu wako na roho ya kutokuamini vile Mungu anasema. Yesu alipokuwa anatembea alipatana na vijana wawili walikuwa wanaenda Emmaus, na Yesu akaanza kuingia katikati yao. Yesu akakuja akauliza, ni nini hii mnayozungumzia? Wakauliza, wewe ndugu, unataka kujifanya haujasikia au kujua ni nini iliyofanyika siku kadha zimepita? Yaani wewe hujasikia hii habari? Kwa habari gani? Yesu akawaambia, wale vijana wakamwambia, yaani hukusikia kwamba kuna mtu ambaye amesulubishwa? Yesu akaingilia akawaambia, kama ni historia kama ile, basi nyinyi ni watoto ambao wasiofahamu na watu ambao wasioamini kile ambacho kimeandikwa katika maandiko. Watu wamekuwa wakitembea kwa duniani hii, lakini hawaamini hiki kitabu. Watu hawamwamini Yesu waliyempokea. Hakuna mtu ambaye duniani saa hii anazungumza kitu kingine. Watu wamekosa kumwamini Kristo waliyempokea wakati walipookoka. Hawana matumaini tena na Kristo. Matumaini yao wanairegesha kwa wanadamu. Yesu anawauliza, je, nyinyi ni watu wa kizazi kibaya namna hii? Je, muko na kutokuamini? You are suffering with what we call kutokuamini. Hiyo ni mstari wa 25. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Manabii walitabiri kuhusu Kristo na manabii walitabiri kuhusu siku za mwisho. Hao manabii waliotabiri kuhusu kuja kwa Kristo na akaja, hao ndio walitabiri kuhusu siku za mwisho na zitakuweko. Hakuna maombi inayoweza kubadilisha kile kilichotabiriwa. Hakuna. Lakini katika kujijua na katika kujua wewe ni nani katika Kristo, hata majanga inapokuja wewe uko tayari. Hello?
Amen.
There is no amount of prayers can change a prophesied word in the Bible. No matter how many days you pray per day or hours, cannot change it. It is written for you to know and get to be prepared. Hello?
Amen.
Anawaambia, je, nyinyi msiofahamu, hamuamini vile maandiko inasema kunihusu mimi Kristo, ya kwamba nitakuja nife, nisikwe na nifufuke? Na hao hao manabii kama Danieli, Zefania na Ezekieli ndio waliotabiri kuhusu siku za mwisho. Halo?
Amen.
26.
26.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kama ilivyotabiriwa, anasema haikumpasa Kristo kuteswa na kuingia katika utukufu wake. 27.
Akaanza kutoka Musa
Akaanza kuwafundisha kuhusu fundisho la kufa kwa Yesu kuanzia Musa,
na manabii wote wakaeleza
akaenda kwa manabii wote
katika maandiko yote
na akaenda katika maandiko yote
mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Mambo yaliyomhusu kuhusu Kristo. Wapendwa, hakuna vitu vinakuja duniani bila mpango. Kila kitu kilicho duniani kinachokuja kimetabiriwa tayari. Danieli alitabiri katika kitabu cha Danieli 12 ya kwamba siku za mwisho werevu utaongezeka na watu watajimaliza na werevu wao. Lakini kama usomi Biblia utafikiria ni pigo la Mungu limekuja. Mungu hawezi kukupiga na kuugonjwa yote. Haleluya.
Amen.
Ndio maana yake tunaambiwa tusome maandiko ili tuweze kujua wakati na nyakati. Halo?
Amen.
Ni wakati wa kanisa wa kujua wakati na nyakati, na hatuwezi kujua kama hatusomi. Najua tumezoea kwenda kanisani na kuombewa, kuwekelewa mikono na kupeleka vitu vyetu kwa mchungaji. Saa hii hakuna wachungaji, jiombee nyumbani.
Amen.
Unakumbushwa wewe ndiye kanisa, mchungaji pia ni kanisa. Halo? Ukiwa chumbani jiombee. Na hii sio tu wakati huu, kila wakati wewe ni pastor wa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu kama hizi zinakuja kuamsha kanisa, tuache ujinga. Halo?
Amen.
Watu wamekuwa hawawezi kujiombea nyumbani, hawawezi kufanya ibada kwao nyumbani, wanategemea mpaka ibada ya Jumapili waende kanisani. Sasa unakumbushwa. Halo? Tumeambiwa tukiona maua imetokea tujue matunda iko nini. Wakati matunda inapotokea, mwanangu, hakutakuwa na wachungaji, hakutakuwa na nini na manabii. You are the prophet of yourself. You are the pastor of your heart. Watu wamezoea kudanganywa ya kwamba tumuinulie Mungu madhabahu. Hapa mbele unapoweka sadaka yako inanena, mbona saa hii haineni? Halo?
Amen.
Imekuja kutoa upumbavu kanisani, kuchunga. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limekuja kuchunga upumbavu, tuelewe Kristo. Tuache kudanganywa kama watoto wadogo. Unaona watu wanatembea na envelope, wanaleta bio hapa kwa madhabahu inanena. Mbona hazineni corona irudi? Halo?
Amen.
Watu wananichukia kwa sababu wanaongea ukweli. Hii ni mahali pameinuliwa ndio nionekane, munione vizuri ili munipate vizuri. Lakini Mungu hakai hapa. This is not an altar. It has elevated place ili tunionekane. You are the altar of God. Wewe unanielewa? You are the altar of God where God dwells.
Amen.
Nawaambia, kwani hamjui? Mko na shida ya kuelewa na kufahamu ya kwamba haya yalinenwa, ya kwamba Kristo atakufa na azikwe na afufuke na afanye makao ndani yenu. Halo, Jumapili iliyopita tuliangalia tukaona kitabu cha Yohana 14:23, wale ambao hawakuweko, ya kwamba sisi tunapompokea Kristo, Mungu anakuja anafanya makao ndani yetu. Wale waliokuweko tuliona na wao. Kitabu cha Yohana 14:23 unaweza jisomea, hiyo ni reference. We are the container that contains the power of God. We are the carrier of the deity of God on earth. We are the kings of kings reigning together with Christ in the most holy place. An altar, it is not a building. You are an altar of God where he dwells. Therefore worship him in spirit and truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anawaambia hivi, hebu sikiza. Hebu soma mstari wa Umesoma mstari wa 27 eh? 28 sasa.
Hebu sikiza, neno la Mungu linawakanga moto. Hebu sikiza vile Biblia inasema.
Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Aha.
Sura 29.
Yes.
Wakawashawishi wakisema, "Kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekutwa na mchana umekwisha." Akaingia ndani kukaa nao.
Kwa vile neno lilivyokuwa tamu, kuanzia Musa mpaka manabii, neno lilikuwa tamu mwanangu. Wakati neno la Mungu linapohubiriwa linakuwa tamu, unasahau. Lakini wakati vitu vingine vinahubiriwa utasinzia mpaka uanze kusema tunakatia shamba upande huu na upande huu mwingine, alafu hii ingine msichukue ni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu linapohubiriwa kunakuwa na uvuvio ndani ya moyo, ndani ya roho inavuviwa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba ilibidi amwambie ndugu. Yesu akajifanya kama anataka kuendelea, akamwambia si nyinyi tutaonana siku nyingine. Si tumekuwa na wakati. Hapana, usiondoke. Kushakuwa giza. Tuketi kwa meza tule chakula. Hawakuwa wanasema wakule chakula ya kupikwa, waendelee kula chakula ya neno. Haleluya.
Amen.
Sababu chakula ya neno ilikuwa tamu. Napenda mstari unaokuja, unaofuata. Endelea.
30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
Sawa. Aha.
32.
Yesu akajaribu kuwa communicate kwao. Mnakumbuka siku nyingine niliwapatia mkate. Sasa hii mkate akawapea tena, aone kama watakumbuka kitu. Oh, hawawezi kumbuka. Mwanangu, hawa ni wale washirika wanafundishwa, wakienda nyumbani kazi yao ni kukula, kulala na kukaa chini. Yesu alishakula nao kabla hajafa, akala nao akawapa mkate. Yesu akasema wacha niende katika ile njia niliyopita, niwapatie mkate nione kama watanikumbuka. Hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliendaje? Endelea.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
So kwa sababu walikosa kuelewa, kuna kitu kilifanyika ndani ya mioyo yao, macho yao ikafunguliwa ya kiroho, wakaanza kupokea neno la Kristo. Wakati unapopata ufunuo wa Kristo, macho ya kiroho inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ikafunguliwa, mwanangu, ikawa namna gani?
Mstari wa 32.
Yes, hapo ndio ninataka usikie sasa.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Wakaambiana, je, wow.
Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu.
Napenda Kiingereza. Nani ako na Kiingereza? Ni Kiingereza hiyo. Soma mstari wa 32.
They said to each other, did not our hearts burn within us while he talked to us on the road, when he opened to us the scriptures?
Woo. When Jesus was communicating to them revelation, their heart was accepting and their heart was agreeing with what Jesus is saying. Maandiko inasema their heart were burning to confirm what Jesus is speaking is truth in their hearts. Hallelujah.
Amen.
Every time you hear the revelation and you have the Holy Spirit in you, the heart will burn because of that revelation. Kasema mioyo yetu si ilikuwa inawaka jamani? Huyu ndugu alipotolea ufunuo kutoka Musa akaingia kwa manabii, moyo ulikuwa unachemuka. Penda sana kufunuo. Penda sana ufunuo. Haleluya.
Amen.
Penda sana kufunuliwa injili. Acha kupewa kuna injili za heart to mouth. Injili ya heart to mouth ni pale unaambiwa njoo upokee hapa, nikuombee uende nyumbani. Hiyo tunaitaka heart to mouth gospel. Ile hupatiwi ruhusa ya kuenda kufikiria ama kujisomea ama upatiwe nini usome. Unaambiwa njoo hapa. Wewe ninaona. Unaambiwa njoo hapa. Unaambiwa unaenda nyumbani. That is heart to mouth gospel. You need revelation to grow in spirit. You need revelation to grow in the revelation knowledge. Yesu alichukua masaa mangapi?
Mangapi? Mawili. Masaa mawili kuwafundisha watu wakitembea. Unafikiria ni mchezo? Inahitaji patience na inahitaji mtu anayetaka kuendelea kufanya nini? Kusikia. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 7 mpaka 8. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wakorintho wa kwanza 2:7 mpaka 8.
Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na usinaa.
Wakorintho wa kwanza 2:7 mpaka 8. Wakorintho wa kwanza 2:7 mpaka 8.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Yesu alichukua masaa mawili kunena hekima ya Mungu kwa watu hawa vijana wawili walikuwa wanaenda Emmaus. Ananena siri ya Mungu kwao. Hekima ya Mungu hunenwa kwa watu. Hekima hii ya Mungu ni zaidi ya madaktari. Sio kama unanipata?
Amen.
Hekima ya Mungu ni zaidi ya wanasayansi. Hekima ya Mungu haifanyiwi ukarabati, hunenwa. Ama imesemaje? Rudia.
Bali twanena hekima ya Mungu
Twanena hekima ya Mungu katika siri.
katika siri, ile hekima iliyofichwa
Ile hekima iliyofichwa
ambayo Mungu aliazimu tangu milele
ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake,
kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hawaijui hata mmoja.
Umeona?
Maana kama wangelijua
Wasingalimsulubisha. Wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Hekima hii sisi huenena. Sikiza, wakati mtu anaposema ya kwamba mimi siwezi gonjeka, hiyo hekima ni zaidi ya wanasayansi. Sio kama unanielewa? Wakati mtu anaposema mimi I am the healing walking, hiyo ni hekima iko zaidi ya wanasayansi. Wanasayansi wanagojea ufe ndio waseme umekufa, lakini Mungu anasema wewe ulikufa pamoja naye alipokuwa anakufa msalabani, akazikwa, ukazikwa pamoja na yeye, akafufuka, ukafufuka pamoja na yeye. Wanasayansi hawajui hiyo mpaka waone kitu cha kuona ndio wanafanya. Hello? Science is just shallow. Revelation knowledge is the super one. Injili ya ufunuo ndio ambayo ilikuwa imefichwa na hunenwa. Kama saa hii watu wengi wanashangaa, labda mbona mchungaji online anasema kwamba hawezi kugonjeka, na si corona ije tuone kama hatagonjeka. Na sio corona, mtu wa corona aende amsalimie tuone kama hatagonjeka. Mimi naweza kusalimia mpaka mtu wa corona na siwezi kugonjeka. Halo?
Amen.
Hiyo sio kitu ninaelezwa, ni kitu ambayo ninajua. Sema ninajua.
Ninajua.
Yule anayeishi ndani yangu ni zaidi ya ugonjwa wowote duniani. What you confess is what you possess. Chochote wewe ukiri ndicho wewe upata. Ukisema utapata, utapata mwanangu. Hakuna njia nyingine. Ukisema hautapata, hautawahi pata. What you confess is what you possess. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie bodi ya mafundisho yangu ya siku ya leo. Hiyo ilikuwa tunaangalia ufunuo. Wacha sasa tuangalie ufunuo katika ndani. Yesu alisema nini alipokuwa hapa duniani? Kulipokuwa na taabu kubwa, alinena nini? Kitabu cha Marko 2 mstari wa kwanza mpaka 12. Kumbuka bado tunaangalia nguvu ya msalaba. Na topic hii imekuja wakati wa sawa ili tujue ya kwamba nguvu ya msalaba ni zaidi ya vitu vyote duniani.
Inanena mema katika maisha yetu. Kitabu cha Marko 2 mstari wa kwanza mpaka 12. Hapo ndio tunajenga mafundisho yetu ya leo, na hii itakuwa ni zaidi ya kuelewa. Hii ni zaidi ya human thinking. Marko 2:1. Marko 2:1. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo ndani, yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafsi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Mstari wa 3. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Mtu mwenye kufanya nini? Kupooza. Underline hiyo jina. Aha. Alikuwa amechukuliwa na watu wanne. Na nne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaiteremsha godoro alipolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, underline, yule mwenye kuteremshwa alikuwa amepooza tayari. Yesu hakuona imani ya mwenye kupooza, aliona imani ya walioteremsha godoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna kitu naona pale.
Amen.
You are the ambassador ya watu ambao wamepooza kiimani. Wewe ndio unateremsha. Wakati unaposema haiwezi kugojeka, hauwezi kufanyika, wewe ndio unasimama. Halo?
Amen.
Andiko inasema hivi. Mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Katika karne ya Yesu duniani, kwa miaka 3.5 aliyokuwa duniani, hakuna mtu aliyekuja katika miguu yake akamwambia Yesu nisamehe dhambi. Hakuna hata mmoja. Lakini Yesu alipokuwa anaona watu ni wagonjwa, Yesu mwenyewe ndio alikuwa anawaambia, wewe umesamehewa dhambi. Kwa sababu kero za magonjwa, kero za vita zililetwa na dhambi. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kero zozote unazoziona duniani ambazo zinaenda vile sivyo, zilikuja kwa ajili ya dhambi. Sikiza, wakati Mungu alipomuumba Adamu, Musa alipokuwa anaona kwa giza Musa alipokuwa anaona katika ndoto yake, aliandika akasema ya kwamba mwanadamu alikula tunda. Lakini kabla hajakula tunda, mwanadamu akasema, inasemekana Mungu akamwambia Adamu, kuna miti mingapi? Kuna mti wa uzima na mti wa nini? Mungu hakuwaficha. Kila wakati Mungu hutaka kuambia watoto wake ili wasije wakajikosea wenyewe, anawapatia direction. Praise the living God. God has been giving direction to his sons from the beginning because he loves them. Wakati ambapo alipomuumba Adamu na akajua kuna shida inakuja mbele, akamwambia mwanangu, hapa kuna miti miwili, mti wa mema na mabaya na mti wa mzima. Ni wewe utachagua utakula gani. Ukichagua ya mzima utaishi milele, ukichagua ya wema na mabaya utakufa hakika. Si Mungu aliwaua, walikula wakajiua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu aliwapa nini? Tahadhari. Baada ya miaka mingi, miaka zaidi ya 200, Noa akaja